Kupata mafanikio makubwa au kutokupata mafanikio makubwa haitokani na kipato unachokipata. Chukua mfano, vijana 10 wameajiriwa kwa wakati mmoja na wote wanalipwa mshahara sawa. Aidha wanalipwa 500,000, kila mmoja analipwa 500,000. Ukiwafuatia hao ndani ya miaka mitatu minne hawatakuwa sawa. Kuna ambaye atakuwa na matumizi makubwa kwenye ile pesa atakuwa anapata, atakuwa anatumia yote. Mwingine atakuwa anatumia yote na anakopa. Lakini kuna mwingine katika ile 500,000 atakuwa na balance, anatumia kidogo, lakini pia anaweka akiba kiasi kikubwa. Ndani ya miaka mitatu minne watu hao hawawezi kuwa sawa. Ndio maana nasema kipato chako si chanzo cha kufeli kwa, yani si chanzo cha kushindwa kufanikiwa kwako. Kinachokufanya ushindwe kupata mafanikio makubwa ni zile tabia ulizonazo au ile fikra ulionayo akilini mwako. Kuna mwingine anasema hii 500,000 haiwezi kunifikisha popote pale, lakini kuna mwingine katika hiyo 500,000 anasema hii 500,000 itanifikisha mbali.